Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Nina azma ya kwamba nitashikilia kile ambacho Kristo alikufa ili nikipate, na kama alikufa ili nifurahie maisha yangu, sitatembea nikiwa nimeweka kichwa changu chini huku nikiwa na huzuni kila wakati, eti kwa sababu kila jambo katika maisha yangu haliendi jinsi ninavyotaka liende. Sijui kama kuna mtu hapa usiku wa leo ambaye anahitaji mwanzo mpya. Amen. Basi usiku wa leo tutazungumza kuhusu kushinda maisha yako ya zamani. Lakini ningependa kuanza kwa kuwaelezea mambo machache kutoka kitabu hiki. Winston Churchill alitoa kwa ujasiri hotuba ya mstari mmoja mbele ya Waingereza wenzake. Duru zinasema kwamba Churchill alisimama mbele ya umati uliokuwa kimya wakati wa kipindi kibaya zaidi cha vita vya pili vya dunia. Sasa huyu hapa anaenda kutoa hotuba wakati wa kipindi kibaya cha vita vya pili vya dunia. Umati huo ulingoja kusikia neno la hekima ambalo mtu huyo mashuhuri alitaka kusema. Na alisema tu, kamwe, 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 kamwe usikate tamaa. Kisha akageuka na akaketi chini. Sasa unajua baadhi ya wataalamu wanasema alisema zaidi ya hayo, lakini wataalamu hawa wanasema hakusema zaidi ya hayo. Kwa hivyo mtazamo wao unaambatana na ujumbe wangu, na hivyo basi tutasema tu kwamba hakusema zaidi ya hayo. Lakini hata kama alisema zaidi ya hayo, maneno hayo ndiyo watu wanakumbuka alisema. Na unajua ni rahisi kukata tamaa. Nataka tu niwaambie kwamba ni rahisi sana kukata tamaa. Huhitaji nguvu, na mimi sihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu maishani mwangu ili nikate tamaa. Mtu yeyote anaweza kufanya hivyo. Lakini Mungu hajatupatia upako wa kukata tamaa. Mungu ametupatia upako wa kuendelea kupiga hatua mbele na kuwa watu ambao anataka tuwe. Tutekeleze kile anachotaka tutekeleze na tuwe na kile anachotaka tuwe nacho. Mungu anataka tuwe na maisha mema ajabu. Alitaka sana tuwe na maisha hayo kiasi kwamba alimtuma mwana wake wa pekee afe kifo kibaya sana kwa ajili yetu ili tuwe na maisha mema na tuyafurahie. Napenda kwamba Yohana 10:10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele kiasi cha kufurika. Kwa hivyo ikiwa hufurahii maisha yako, basi kuna tatizo mahali. Huenda unaamini uongo wa shetani, uhusiano wako na Mungu si mzuri, au unajishughulisha na una wasiwasi kuhusu mambo mengi ya kila aina ambayo hupaswi kushughulika wala kuwa na wasiwasi nayo, kwa sababu kuwa na uhusiano na Mungu kunamaanisha kwamba hatuhitaji kuwa na wasiwasi ikiwa kweli tunaelewa uhusiano huo vizuri. Na naamini kwamba ikiwa hutakata tamaa, na huhitaji kuwa na kipawa sana au kuwa mwerevu sana, ikiwa utakataa kukata tamaa, utafaulu katika kile ambacho Mungu anataka utekeleze kwa ufanisi maishani mwako. Kwa hivyo hiki ndicho kitu kilichoandika katika kitabu hiki. Haijalishi wewe ni nani, uko wapi, umepitia nini, kamwe hujachelewa kuanza upya. Huenda hukumaliza masomo ya chuo kikuu na unajutia hali hiyo. Huenda hata hukuweza kwenda chuo kikuu na unajutia hali hiyo. Hujachelewa kuanza upya. Unaweza kufanya masomo hayo kupitia mtandao. Unaweza kuanza ukiwa na miaka 50, unaweza kuanza ukiwa na miaka 60. Unajua, haijalishi umri wako. Watu wengi hufikiri kwamba wakifikisha umri fulani basi hawawezi kufanya chochote. Je, mnajua kwamba si kuanza huduma hii mpaka nilipofika miaka 42? Sasa mna maoni gani kuhusu jambo hilo? Hata si kuwa nimeanza. Sasa ndiyo, nilikuwa na miaka 10 ya uzoefu katika huduma kabla ya hapo. Mungu alikuwa ananifunza na alikuwa amenipeleka katika shule ya Roho Mtakatifu. Nilifunza Biblia nyumbani, nilikuwa na watu 25 hadi 30. Miaka 5, kisha nilifanya kazi kwa miaka 5 katika kanisa moja katika mji nilioishi. Na nikiwa hapo nilijifunza jinsi ya kujiweka chini ya mamlaka. Kwa sababu ikiwa hujui jinsi ya kujiweka chini ya mamlaka, basi hustahili kuwa na mamlaka. Kwa hivyo huenda Mungu amekuweka mahali fulani wakati huna umpendi mkubwa wako na unaona anakukosea, huenda unaona hakutendei haki na unaona unakosea kwa njia hii na kwa njia ile, na unaketi mezani wakati wa chakula cha mchana kikikikikiki kama watu wengine. Basi unajua nini? Utaendelea kuzunguka na kuzunguka na kuzunguka mlima ule ule mpaka hatimaye uamue kusema, unajua nini?
Huenda Mungu aliniweka hapa kwa kusudi fulani, na yamkini kuna kitu ninachohitaji kujifunza kutokana na hali hii. Kwa hivyo nitajifunza tu kitu hicho ili niendelee mbele kwa kitu kingine ambacho Mungu amenitayarishia. Huo ni ushauri wa bure. Ikiwa unataka ushauri huo, unaweza kuupokea. Hebu tutafakari kuhusu watu kadhaa katika Biblia. Alipokuwa bado anazunguka zunguka nyikani akiwa katika hali isiyodhihirisha uwezo wake, Musa aliitwa kuongoza taifa. Huo ni mwanzo mpya. Hebu tafakari hilo. Anaishi nyikani, alikuwa amejaribu kumsaidia mtu aliyekuwa Myahudi mwenzake huku akifikiria kwamba alikuwa anafanya jambo la busara, lakini hakuwa anaongozwa na Mungu. Alifanya jambo hilo kwa msukumo wa hisia. Kisha alitishiwa na Misri mmoja aliyesema nitakuua. Basi alitoroka, ingawa Mungu hakumwambia atoroke. Na mwishowe akajipata nyikani. Na Biblia inasema alisalia hapo kwa miaka 40. Kisha ghafla, ghafla, napenda jinsi Mungu hufanya mambo ya ghafla maishani mwetu. Amen. Alikuwa nyikani kwa miaka 40, kisha ghafla. Mnanielewa? Unajua, miaka 40 nyikani, kisha ghafla kichaka chenye moto. Sasa anaongoza taifa. Mwanamke mwenye sifa mbaya aliyejulikana kama kahaba Rahab alikombolewa na akapewa jina la heshima katika kizazi cha Kristo. Mwanzo mpya. Alipokuwa anafanya kazi duni ya kuchunga kondoo, Daudi alipakwa mafuta na kuchaguliwa kuwa mfalme wa pili wa Israeli. Mwanzo mpya. Ruth alikuwa mjane ambaye hakuwa na mahali pa kwenda. Alipewa maisha mapya ambayo hangefikiria anaweza kuwa nayo, kwani aliolewa na mtu tajiri zaidi nchini na hatimaye akajumuisha katika kizazi cha Kristo. Huo ni mwanzo mpya. Baada ya kuona aibu kwa ajili ya hofu iliyomfanya mkane Bwana, Petro alisamehewa na akatiwa nguvu ya kuhubiri siku ya Pentekoste. Huo ni mwanzo mpya. Amen. Baada ya kuwa katika utumwa wa dini iliyokufa na kuwatesa Wakristo wa hapo mwanzoni, Paulo anabadilishwa na kupewa mwito wa kuandika sehemu kubwa ya Agano Jipya. Mandugu na madada, huo ni mwanzo mpya. Na Mungu ana mwanzo mpya kwako. Yeye ni Mungu anayebadilisha watu. Mungu wa nafasi ya pili, Mungu wa mianzo mipya na mianzo mipya. Na hana kipimo cha idadi ya mianzo mipya anayoweza kukupatia. Basi mnaliweza jambo hilo? Hiyo ni habari njema sana, sio? Ni jambo la ajabu sana. Hasemi unaweza kuwa na mianzo miwili mipya, lakini baada ya hapo hakuna nyingine. Hata hasemi unaweza kuwa na mianzo 10 mipya, kisha baada ya hapo hakuna nyingine. Lakini shetani angependa mimi na wewe na nyinyi watu wote wazuri mnaotutazama katika runinga tuamini uongo wake anaposema umechelewa sana, umefanya makosa mengi sana, huwezi kutoka katika hali hiyo mbaya ya maisha yako. Haiwezekani. Nimekuwa mzee sana, nimechelewa sana. Wacha niwaambie hadithi moja. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Eric ambaye aliamua anataka kujifunza kucheza piano. Alifikiri, unajua, sina kipawa katika mziki, lakini nafikiri itakuwa vizuri sana nikijua kucheza piano kwa sababu kiongozi wangu wa mziki asipokuja kanisani sitatatizika sana huku nikijiuliza nitafanya nini. Basi kwa miaka 5 mchungaji Eric alihudhuria masomo ya mziki mara moja kila wiki wakati wa jioni. Na kila siku asubuhi aliamka na kufanya mazoezi angalau kwa saa moja kabla ya kwenda ofisini. Na ingawa bila shaka hakuwa na, unajua, kipawa cha kuzaliwa cha kucheza piano, baada ya muda alianza kuwa na ujuzi kidogo. Kisha ghafla mwalimu wake wa mziki alimtangazia kwamba alikuwa amemsajili katika mashindano ambapo atacheza piano mbele ya waamuzi. Basi alifikiria, hiyo ni ngumu sana kwangu, siko tayari kwa hiyo. Mwalimu wake alisema, kuwa chini ya shinikizo itakuwa vizuri kwako. Itakuwa vizuri kwako kucheza mbele ya watu. Utafanya vizuri, tunacheza vizuri kushinda jinsi unavyofikiria. Basi alienda na akaketi chini na alikuwa na wasiwasi sana. Na kidogo ilikuwa ngumu kwake kuanza. Alianza hata hivyo, na katika mistari ya kwanza alicheza vizuri sana na hakufanya makosa. Alicheza vizuri sana. Kisha ghafla alipoteza mwelekeo. Alipoteza mwelekeo kabisa. Alijaribu kupata mwelekeo sahihi katika wimbo wake, lakini alicheza kwa njia isiyo sahihi na ikasikika vibaya. Aliwaangalia waamuzi na akaona wakikunja nyuso zao. Na basi alifadhaika sana, aliweka kichwa chake chini na hatimaye aliwaambia, ni dhahiri kwamba nimesahau kile ninachopaswa kufanya na unajua yamkini sina ujuzi wa kutosha kuwa hapa. Ghafla mwalimu wake wa mziki alienda Akamnong'onezea kitu sikioni. Alisema, bado hujachelewa, unaweza kuanza upya. Na unajua hakuwa amefikiria anaweza kuanza upya. Mara nyingi watu wanapojipata katika hali wanaiona kama kushindwa, hata hawafikirii kwamba kuanza upya ni uamuzi wanaoweza kufanya. Huwa hawana wazo hilo akilini kwa sababu wamekwama katika maisha yao ya zamani. Basi Eric alianza upya na alicheza vizuri sana, na waamuzi walimwambia amefanya kazi nzuri sana. Unajua, ikiwa umejaribu kitu mara ya kwanza na hukufaulu, unaweza kushangaa ukijaribu tena. Na ikiwa umejaribu mara 10 na hukufaulu, basi angalau unajua kwamba hupaswi kutumia njia hizo 10 tena, na umeziondoa katika orodha yako, na unaweza kujaribu njia nyingine tofauti. Ni wakati wetu wa kusahau maisha yetu ya zamani. Na hiyo inaweza kuwa maisha yako ya jana au ya leo asubuhi au miaka 25 iliyopita. Maisha ya zamani ni maisha yaliyo kando na maisha ya wakati huu. Unajua, Mungu anapenda mianzo mipya, nafasi ya pili na mabadiliko. Ni zoezi la kusisimua kutafuta vifungu vya Biblia vilivyo na neno mpya katika konkodansi. Mungu anapenda sana vitu vipya. Hebu tafakari hili. Kuzaliwa upya ni wow, ni mwanzo mpya. Jipe nafasi ya kuanza upya. Na Roho wa Mungu ajaze roho yako na kuongoze na kuelekeze. Hupaswi kujaribu kuishi maisha yako kwa nguvu zako mwenyewe tena. Una usaidizi wa Mungu. Amekupa asili mpya, roho mpya. Anatupatia namna mpya ya kuishi. Tutakapofika mbinguni tutapewa majina mapya. Mungu anasema ataumba mbingu mpya na nchi mpya. Isitoshe, kuna kifungu kimoja kinasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Tunaweza kusema kwamba Mungu ndiye mkuu wa mabadiliko. Sasa nataka nikwambie kwamba historia yako si hatima yako. Historia yako si hatima yako, lakini historia yako ni muhimu sana. Na nitakwambia kwa nini ni muhimu. Unaweza kujifunza mengi kutokana na historia yako. Kwa hivyo daima huwa tunasema sahau yaliyopita, na huwa tunamaanisha kusahau mambo mabaya ya zamani, kusahau makosa ya zamani. Lakini hiyo haimaanishi huwezi kujifunza chochote kutokana na historia yako. Ukweli ni kwamba historia yako ni mwalimu wako mkubwa, kwa sababu unaweza kuangalia nyuma na useme, hii ilifaulu, hii haikufaulu. Nilijaribu kuishi bila Mungu na nilifadhaika sana kipindi hicho. Kisha kulikuwa na miaka kadhaa ambayo nilikuwa karibu na Mungu sana na kipindi hicho kilikuwa kizuri sana. Kisha nilirudi nyuma tena na miaka 5 ingine nilijaribu kuishi bila Mungu na nilijipata nimerudi ndani ya shimo. Hivi ndivyo huwa najihisi ninapoenda kanisani na najumuika na waumini wengine katika kumtukuza Mungu, na hivi ndivyo huwa najihisi nisipofanya hivyo. Haya ndiyo mambo yanayotokea nikiwa mvivu, na haya ndiyo mambo yanayotokea nikitia bidii. Haya ndiyo mambo yanayotokea nikitumia pesa ovyo ovyo. Haya ndiyo mambo yanayotokea nikila chakula kingi kiasi ambacho mwili wangu haukihitaji. Historia ni mwalimu mzuri. Dave huhubiri kidogo Ijumaa asubuhi katika makongamano yetu kuhusu historia ya taifa letu, kwa sababu anaamini kwamba ikiwa hatujui tumetoka wapi, basi hatutakuwa na mwelekeo wa kule tunakoelekea kama taifa. Basi kadri jamii inavyozidi kukosa maadili, ndivyo hali zetu nazo zitakavyozidi kudhoofika duniani. Basi tunaweza kuangalia nyuma na tuone historia ya Kimarekani au ya mataifa mengine ambayo pengine hapo awali alimcha Mungu kisha akapoteza mwelekeo. Kwa kweli si ngumu kung'amua kile kinachofana na kile kisichofana. Kwa hivyo huenda ikawa vizuri kwenu nyinyi wote kuwa na safari ya kibinafsi ya kihistoria na mtafakari juu ya maisha yenu. Jamani, najua jinsi maisha yangu yalivyokuwa nilipokuwa nimejawa na machungu na nilikuwa na hasira na kutosamehe kwa sababu babangu alinidhulumu kingono na mamangu hakufanya lolote kuhusu hali hiyo. Na najua matokeo ya hali hiyo, najua matokeo ya kukasirikia kila mtu. Najua matokeo ya kushikilia machungu ya zamani na kujaribu kutoa uchungu wako kwa kila mtu. Najua matokeo ya kulaumu kila mtu na kujaribu kulipiza kisasi kwa watu ambao hawajakukosea. Najua matokeo ya kudhibiti watu kwa giliba. Najua kwamba ukiwa na tabia hiyo, watu hawatakupenda. Hutaweza kuwa na marafiki kwa muda mrefu. Huwezi kuwa na ndoa ya kudumu. Kwa hivyo usiwe na tabia hiyo. Kwa hivyo ninaposema kwamba historia yako si hatima yako, Simaanishi kwamba huwezi kujifunza chochote kutokana na historia yako, lakini mtazamo wangu wa mafunzo haya ni kwamba nataka ujue kwamba hupaswi kukwama katika kipindi cha maisha yako ambapo ulishindwa kufaulu. Hata hupaswi kukwama katika msimu fulani wa maisha yako. Pengine uliwahi kuwa na msimu ambapo mambo yalikuendea mrama na huenda uko katika msimu huo wakati huu. Na pengine Mungu alikuleta hapa wikendi hii ili uweze kufahamu kwamba ikiwa utakataa kukata tamaa na utakuwa na matumaini, basi Mungu hatakurejeshea tu maisha uliyokuwa nayo, bali pia atafanya maisha yako yawe mazuri zaidi kushinda ya hapo awali. Amen. Nafikiri hiyo itatusaidia sisi sote kuwa na matumaini makubwa. Unajua sisi sote tuna historia, kila mmoja wetu. Lakini habari njema ni kwamba sisi sote tuna siku za usoni. Na hata nyinyi ambao maisha yenu ni mazuri sana wakati huu, hiyo haimaanishi hayawezi kuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo nangoja siku zangu za usoni kwa matumaini. Hebu tuangazie vifungu kadhaa sasa. Waefeso 2 mstari wa 10. Nataka niwapeleke katika safari ndogo ya neno la Mungu. Waefeso 2:10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Unajua Mungu ni Mungu anayependa kufanya vitu kuwa mpya. Anatukomboa tunapotubu kisha tunakuwa viumbe vipya. Anapenda mambo hayo yote. Unajua neno kutubu ni kama nyumba ya juu kabisa katika jengo. Na unajua watu huona ni jambo zuri mtu akisema naishi nyumba ya juu kabisa. Kwa sababu hiyo ni kama kusema huwezi kuwa bora zaidi ya hapo, huwezi kwenda juu zaidi ya hapo. Basi unajua nini? Tunapotubu, hiyo inamaanisha kwamba Mungu anaturejesha mahali pa juu zaidi ambapo tunaweza kuishi. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Mambo ya kale yamepita na mambo yote yamekuwa mapya. Tuliumbwa katika Kristo Yesu, tulizaliwa upya, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo, tuishi maisha mema ambayo alitutayarishia tuishi tokea awali. Basi jambo ni hili, kuna maisha mema ambayo kila mmoja wetu ametayarishiwa kuishi tokea hapo awali. Sasa hiyo haimaanishi kwamba shetani hatajaribu kutupokonya maisha hayo. Hiyo haimaanishi kwamba hatatuwekea vizuizi vingi katika njia zetu, lakini inamaanisha tunaweza kumshinda kila wakati ikiwa tutajifunza kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Wakati mtoto anajifunza kutembea, ataanguka mara nyingi, unajua hiyo? Atapata majeraha mengi, ngozi kutoka kwenye magoti, atalia sana, machozi tele. Lakini unajua nini? Daima atanyanyuka tena na ajaribu tena. Mmenisikia? Daima atanyanyuka na ajaribu tena. Na hilo ndilo jambo ambalo Mungu anaambia kila mmoja wenu afanye. Haijalishi utaanguka mara ngapi maishani mwako, mradi hutakata tamaa, mradi hutakata tamaa, hatimaye utafika mahali unapotaka kufika. Unajua, mwanzo mpya si kama ile ngazi ya umeme. Ni kitu ambacho unakipata kwa kupiga hatua moja baada ya nyingine kwa imani. Na kile ninachomaanisha ni kwamba huwezi tu kuingia katika ngazi ya umeme na amen. Si kama kuingia lifti, si kama ngazi ya umeme, ni kutembea hatua moja baada ya nyingine. Na wakati mwingine unaweza kupiga hatua moja kisha useme, oh jamani, nilifikiri huyo ni Mungu lakini sikufaulu. Basi rudi nyuma, jitayarishe tena, chukua hatua nyingine. Mungu atakuongoza na kuelekeza katika maisha mazuri zaidi unayoweza kuwa nayo. Lakini huwezi kuenda katika kitu hicho kipya ambacho amekutayarishia ikiwa umekwama. Pengine kuna watu hapo usiku wa leo au wale wanaotutazama katika runinga ambao wamekwama. Nataka nikujulishe kwamba hupaswi kusalia katika hali hiyo. Pengine unahisi umekwama katika kazi duni isiyokuwa na mwelekeo thabiti. Basi mbona usiwe na ujasiri wa kuchukua hatua ya kufanya kitu kipya? Lakini je, nisipofaulu? Na je, ukifaulu? Najua ni sharti tujikimu kimaisha, kwa hivyo sipendekezi ufanye jambo la kipumbavu, lakini unajua mara nyingi ili uweze kupata kile ambacho Mungu anataka upate, ni sharti uchukue hatua ya imani. Sipendekezi ufanye mambo ya kipumbavu, lakini Unajua, ni sharti uchukue hatua ya imani na utoke katika mambo uliyozoea. Unajua hutaweza kutembea juu ya maji ikiwa hutatoka katika mashua. Wanafunzi 12 na ni mmoja tu aliyetoka kutoka kwa mashua. Haya. Wakorintho wa pili 5:17. Najua wengi wetu yamkini tunaweza kunukuu kifungu hiki kama tumeshiriki katika mambo ya Mungu kwa muda mrefu. Hata hivyo, tutakisoma. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale, hali ya kiroho na ya kimaadili ya hapo awali yamepita, tazama yamekuwa mapya. Basi tunapozaliwa upya tunakuwa na mwanzo mpya. Hatusamehewi tu dhambi zetu zote, bali pia zinasahauliwa, zinatupiliwa mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Basi pengine usiku wa leo unaweza tu kusema, mbona usiache kukumbuka kile ambacho Mungu amesahau? Ni mara ngapi utaleta jambo lile lile mbele za Mungu? Pengine hata hajui kile unachosema sasa, kwa sababu tayari ameshasahau jambo hilo. Ni kama anasema, ha? Ha? Kwa miaka mingi nilipiga magoti kando ya kitanda changu nikiwa muumini mchanga, wakati mimi na Dave tulikuwa bado vijana na tulikuwa na watoto wawili au watatu. Nilipiga magoti kando ya kitanda changu kila usiku na niliomba ombi lile lile. Mungu, nisaidie niwe mke mzuri, nisaidie niwe mama mzuri. La muhimu zaidi, nisaidie niwe Mkristo mwema, kwa sababu nikiweza kuwa Mkristo mwema kila kitu kingine kitafaulu. Na tafadhali nisamehe, tafadhali nisamehe Mungu, tafadhali nisamehe, tafadhali nisamehe. Na miaka kadhaa ilipita na nina uhakika huenda Mungu alikuwa anajaribu kuniambia jambo lile lile kwa muda mrefu, lakini unajua wakati mwingine inachukua muda kuweza kusikia sauti ya Mungu. Na usiku moja nilisikia ndani ya roho yangu, Joyce, nilikusamehe uliponiomba msamaha mara ya kwanza. Sasa unahitaji kujisamehe wewe mwenyewe na uendelee mbele. Amen. Basi huenda kuna mtu hapo usiku wa leo ambaye ni wakati wake wa kuchukua hatua na kusema, unajua nini? Nitapokea msamaha huo leo. Unaona, kujisamehe mwenyewe kunamaanisha, ni dhahiri huwezi kujisamehe mwenyewe, lakini kupokea msamaha kunamaanisha unaupokea wewe binafsi na unasema, jambo hili halitakuwa tatizo kwangu tena. Mojawapo ya mambo ninayowaambia watu mara kwa mara, kwa sababu ni jambo ambalo nilisikia Mungu akininenea miaka kadhaa iliyopita, ni kwamba humshangazi Mungu. Mungu hakushtuliwa na kile ulichofanya leo asubuhi au kile ulichofanya wiki iliyopita au kile ambacho wewe utafanya wiki inayokuja, kwa sababu anajua mwisho kutoka mwanzo. Na Biblia inasema kwamba anajua kila fikra ambayo bado hata haijaingia akilini mwako na kila neno ambalo hata bado hujalitamka. Hakuna chochote kunihusu mimi au wewe au mtu mwingine yeyote ambacho Mungu hakijui. Na bado anatufungulia mikono yake ya upendo na anatukaribisha tuwe na uhusiano naye, na anasema, nataka kukuumba upya katika Kristo Yesu. Nina mpango mzuri kwa maisha yako na nataka nikuwezeshe kutekeleza matendo mema niliyokutayarishia na uishi maisha mema ninayotaka uishi.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.